Rafiki yangu niambie imekuwaje?
Ameniita alikuwa ananitongoza.
Mambo si ndio hayo sasa? Ehe.
Nimemkatalia.
Hey, tena.
Eh.
Mchungaji sasa wewe. Sasa kwa nini?
Amna, mimi sijaja kwa ajili yenu, nimekuja kwa ajili ya kusoma.
Sawa kusoma utasoma, lakini ungekubali fursa ndo hizo.
Fursa kwa wengine, kwangu mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kupata ujuzi, maarifa ili niweze nikajiajiri au nikaajiri.
Hey, mama ujuzi. Haya mama ujuzi, umeshakataa fursa hizo, hela hizo zina ndugu yangu, ungeng'aa wewe, ungetakata ona ulivyopauka. Haya. Kataa hela.
Kwa majina naitwa Omari Juma Omari, ni mwanafunzi wa VETA Chang'ombe, Dar es Salaam, nasoma umeme mwaka wa tatu. Actually kama nisingejiunga na VETA, nadhani sasa hivi pengine ningeweza nikawa nimeingia katika makundi mabaya, pengine labda matumizi ya madawa ya kulevya, aidha wizi, kutokana na kwamba sina shughuli maalum huko mtaani, na pengine jamii ingenichoka kwa sababu kila siku wangekuwa wananiona tu. Lakini nilivyojiunga na VETA ni kwamba inanipa heshima fulani kwamba naonekana ni mtu mwenye shughuli zangu na thamani yangu imeongezeka kwenye jamii. Mafanikio niliyoyapata, jambo la kwanza, nimefanikiwa kufungua workshop ndogo ya mtaani tukiwa vijana watano tuliojiunga kutokana na elimu hii ambayo tumeipata VETA. Kwa hiyo hii swala linatuwezesha kwamba hata kama tusipopata ajira, basi tuna uwezo baada ya kumaliza hapa tukawa tunafanya shughuli zetu ndani ya workshop yetu.
VETA, First year yo yo. VETA, first year yo. VETA, first year yo. VETA, first year yo. Ni bora, VETA ni bora, ni bora kwetu, ni bora, tunapata elimu tegemezi, ujuzi na maarifa, ufanisi wetu ni mkubwa, kuvumbua na kugundua. Tunaipongeza serikali kwa miradi mbalimbali ikiwemo VETA inatupa elimu tegemezi, tunaweza kujiajiri na kuajiriwa. VETA, VETA, VETA.
Achana na uzuri uliokuwa nao. Wewe kama wewe unaweza kufanya kitu gani? Una maarifa gani?
Piga picha unaweza ukatoka kama kinyago afu ghafla. Shikamoo.
Marhaba. Marhaba. Marhaba.
Mkuu, ile ripoti niliyokuletea pale ofisini kuhusu chuo na wanafunzi watukutu ndio hawa hapa.
Kuna ripoti nimezipokea kutoka kwa madam zinazohusiana na tabia zisizopendeza ndani ya chuo chetu, na baadhi ya wanachuo wamekuwa na tabia zisizokuwa nzuri, tabia mbaya ambazo zinaaibisha chuo na hazileti afya katika chuo chetu. Sasa basi, baadhi ya tabia ambazo madam ameniripotia kupitia kwa viongozi baadhi wa chuo. Kwanza, yule waziri wa chuo yuko wapi?
Waziri wa chuo. Hatuja kuwepo nao siku hii leo, hatujawaona sisi.
Waziri wa ulinzi?
Ametoka palikuweko sio muda mrefu.
Okay. Kuna tabia ambazo baadhi yenu mmekuwa warevi, mmekuwa na tabia za uhuni, yani umaraya, pamoja na tabia za ulaji wa madawa ya kulevya, na zingine mbaya zaidi, nasikia tabia mpaka za ushirikina, uchawi upo. Lakini mambo ya uchawi mimi siamini kama kuna tabia za namna hiyo. Ila namwagiza madam, kesho tukutane katika ukumbi wa chuo na wanafunzi wote na viongozi wote wa chuo pamoja na wakufunzi wengine wote, tutakuwa nao pamoja kwa ajili ya kuzungumzia swala hili. Asanteni, ninawatakia masomo mema.
Asante mkuu. Lakini mkuu, samani, hizi taarifa ulizoambiwa sijui madawa kulevya, sijui watu walevi, sijui watu malaya, mimi sidhani kama ni taarifa za ukweli. Mimi nakumbuka tu madamu alinifuata, aliniuliza kwamba kuna taarifa amesikia, sijui kuna binti moja alipandisha mashetani sijui na nini, ambaye mwanachuo mwenzetu. Nilimuelekeza kwa ufasaha tu, ndio ile swala lipo. Na swala ambalo unasema kwamba huamini kuhusu ushirikina, lakini kweli litukio watu tulikuwa maeneo ya karibu tulilishuhudia.
Sisi kama wakuu wa vyuo tunatekeleza maagizo ya Waziri Mkuu yanazohusiana na vyuo vyote vya ufundi hasa vya level ya VETA viweze kutumika kwa ajili ya wanachuo kupata stadi za kazi, kujifunza shughuli mbalimbali za ufundi. Na sasa hivi maelekezo yametoka hata kwa wale wenye degree, wenye diploma, unao vile vile wanaalikwa kuingia katika vyuo vya ufundi kwa ajili ya kupata mafunzo ya ufundi kutokana na elimu ya kawaida ambayo sasa hivi imekuwa ina shida katika masuala ya ajira. Kwa hiyo tunawaomba sana nyinyi wanachuo mzingatie swala hili. Achanani na mambo ya ujinga yanayowaleta chuoni, mjue ni swala la kusoma na kujifunza mambo muhimu kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye. Nchi yenu inawasaidia na itawasaidia sana kwa ajili ya kufanya mwendelezo wa elimu katika vyuo vyote vya VETA nchini Tanzania. Nimesema hivi vyombo vya kisheria vitafuatilia, lakini katika hilo tutayazungumza kesho tutakapokutana ukumbini, nikishafanya kikao cha dharura na baadhi ya wakufunzi wangu.
Sawa.
Tawanyikeni, nendeni mkaendelee na shughuli zenu. Asanteni.
Ila mwanangu na wewe mbea mwanangu.
Umbea gani na wewe?
Ah, wewe mbea kinoma. Ndio imekuwaje pale unamwambia?
Wewe unajua nini ambacho kilichonitia? Mimi kaniita, alinikuta nimekaa kwenye mnara pale. Akaniambia naomba nizungushe kwenye mazingira haya hapa, lakini pia kuna tukio limetokea. Sasa unanilaumu nini mimi?
Sawa, ila nakuaminia mwanangu. Mimi najua umeelewa ile pisi. Wewe ungeiambiaje? Wewe ungeanzaje kwa mfano?
Unamuelewa huyu?
Sijui mdomo tu mwingine hata sielewi.
Tunapata elimu tegemezi, ujuzi na maarifa, ufanisi wetu ni mkubwa, kuvumbua na kugundua. Tunaipongeza serikali kwa miradi.
Na unaenda wapi?
Nimemaliza kusoma, naelekea na shughuli nyingine.
Ah, sasa mimi nimekufuata unipe kampani ya kusoma.
Kama penda kusoma, kwani huwezi kusoma mpaka mimi?
So
Sio usome mwenyewe, kwani lazima usome na mimi?
sasa si unajua mimi nimekuja ili yaani siwezi nikasoma bila wewe. Pengine nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Unataka uongee na nishakwambia sitaki mazoea na wewe. Sawa? Sitaki mazoea na wewe. Kijana vipi?
Fina.
Wewe niache.
Sasa unajua mahusiano kidogo, masomo kidogo.
Hayo mahusiano fanya wewe, mimi sitaki. Umesikia? Sitaki, sitaki. Kwanza umesema kuja kusoma, mahusiano ya kazi gani tena? Wewe.
Fina bana.
Usinipoteze time.
Fina.
Azania Bank Limited inawatangazia wadau wote kuzinduliwa kwa bidhaa mpya Mwanamke Hodari, na kufungua akaunti hii ni bure tu. Kinachohitajika ni passport 2, kitambulisho au namba ya NIDA au chakura au leseni ya udereva. Akaunti hii haina makato ya mwisho wa mwezi wala makato ya kutoa hela dirishani. Hela unavyoiweka ndivyo unavyoitoa. Pia inawezesha mwanamke mmoja mmoja na walio kwenye kikundi kupata mikopo mara 4 ya amana yako kwa riba ya 1% kwa mwezi. Kwa maelezo zaidi fika benki ya Azania NSSF Building au wasiliana na watoa huduma wetu kwa namba ya 0713511858, yaani 0713511858. Azania Bank, benki inayozidi matarajio.